Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J Kihimbi anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Sehemu ya pili tuliweza kuishia pale ambapo tulimuona kijana akiwa na mama yake, lakini baada ya kumuona yule mwanamke aliyempa kitambaa, ghafla mama yake akaanza kukimbia. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya tatu. Nilishindwa kabisa kuvumilia, hata mimi sikuweza kubaki pale. Nikaungana na mama ili nijue jambo gani lilikuwa likimsumbua mama yangu. Niliweza kukimbia pia. Niliweza pia kukimbia na mimi. Mbio hazikuwa mbio, bali mbio zilikuwa kama makimbizano iliyokuwa na ushindani, licha ya kuwa tukuwa tunakimbizana. Kiza kilikuwa kimeingia mno. Ulikuwa ni usiku, tena usiku uliokuwa na utulivu mkubwa sana wa hali ya juu mno. Ulikuwa ni usiku uliobadili taswira ya maisha yangu kiujumla. Tulifika nyumbani, lakini bado mama alikuwa anakimbia zaidi. Hakujali, aliingia mpaka chumbani kwake, nami nikaingia. Sikujua hata kupiga hodi, lakini nilichokuwa najua mimi ni kuzama mlangoni tu moja kwa moja. Niliingia chumbani kwa mama. Niliingia chumbani kwa mama. Mama, kwani una nini? Mbona mimi sielewi kinachoendelea? Niliuliza huko nikiwa na hema juu juu. Mama aliniangalia kwa wasiwasi sana shingoni mwangu. Aliniangalia mama. Mama aliniangalia kwa hofu sana. Aliponipapasa na kugundua kwamba sikuwa na tatizo lolote au chochote ambacho yeye alihisi, alinikumbatia kwa nguvu sana na kuanza kulia. Hakutegemea kabisa kuniona katika hali kama ile. Hakutegemea kabisa kuniona katika hali kama ile. Mimi mwenyewe sikujua kabisa kwa nini, lakini nikajikuta natoka na machozi pasipo kujua chanzo au tatizo. Nilikuwa nalia tu bila kujua. Nami nilianza kulia bila kujua chanzo. Mwanangu, yule mwanamke usijaribu kabisa kumsogelea hata kidogo. Hafai kabisa, sio binadamu wa kawaida mwanangu, mama aliniambia. Na kisha muda haukupita sana, pumzi yake ikakatika na kuaga maisha pale pale. Mama alivyozungumza vile, pumzi zake zikakata pale pale, akaaga maisha. Ilikuwa ni kama utani, lakini ulikuwa ni ukweli uliojaa majonzi na simanzi za kila aina. Ilikuwa ni kweli vile. Mazishi ya mama yakafanyika nyumbani kwetu mkoani Geita, ambako ndiko mama alipokuwa amezikwa. Kama kawaida ya watumishi wa serikali, kumbuka kwamba mama yangu alikuwa ni mwalimu. Mwenzao mmoja anapoaga dunia, basi wao huungana kwa pamoja na kisha kutoa maombolezo. Waliungana pamoja na kutoa maombolezo. Nilikuwa nikilia sana ndugu msikilizaji, nilikuwa nikilia. Sikuwa na mtu mwingine ambaye nilikuwa nampenda kama mama yangu. Bado nilikuwa najiuliza kifo cha mama kilikuwa ni nini na kwa nini afe kabla ya mimi kufanikiwa, na nini kilichomfanya afe kifo kile cha kushtukiza. Lakini nikapata nafasi ya kujikuta naingiwa na hamu ya kutaka kukutana na yule mwanamke vizuri. Nikaanza kuwaza vile kwamba lazima nikutane na yule mwanamke vizuri, kwa sababu huyo ndiye aliyesababisha mama yangu kukimbia baada tu ya kumtia machoni. Lakini wakati yote yale yakiwa yanaendelea, baba hakufahamika kabisa wapi alipokuwa. Masikini, kila mtu alikuwa ananionea huruma sana alipokuwa akinitazama. Kila mtu pale msibani alikuwa ananionea huruma tu. Kila mmoja alikuwa ananionea huruma baada ya kunitazama. Baada ya mazishi kumalizika, mwalimu mmoja akanichukua na kisha kwenda kuishi nyumbani kwake, na hiyo ni kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine wa kunilea. Kwa hivyo akanichukua yule mwalimu. Maisha yalikuwa ni mapya, tena yalikuwa ni magumu nafuu ya yale niliyokuwa nayo mwanzoni. Nilisoma mpaka kidato cha nne nikiwa naendelea kukaa kwa yule mwalimu. Alikuwa ananilea kama mtoto wake wa kunizaa. Hakukuwa na jambo lolote nililokuwa nahitaji halafu asinifanyie. Hakika alikuwa ananipenda sana yule mwalimu. Alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda sana mwalimu yule. Nilipohitimu kidato cha sita nilifanyiwa sherehe kubwa sana ambayo tangu enzi za uhai wa wazazi wangu nilikuwa sijawahi kabisa kufanyiwa jambo kama lile.
Nilikaa nyumbani kusubiria matokeo yangu baada ya kufanya mitihani. Kusubiri kwangu matokeo, nikajikuta nikimkumbuka sana mama yangu ambaye alifariki miaka kadhaa iliyopita nikiwa bado mtoto. Nilianza kumkumbuka mama yangu. Nikajikuta naanza kumkumbuka tu mama yangu, na siku ile nilitamani sana kurudi tulipokuwa tunaishi mwanzoni. Nilitamani sana kwenda kupaona hata kama kulikuwa kunaishi watu, lakini nikaingiwa na hamasa nyingi mno kuona mjengo wetu. Sikuweza kuaga mtu yoyote yule. Nikaamua kutoka mwenyewe asubuhi na kuelekea kule. Hakukuwa mbali sana, lakini kulikuwa mbali ukitembea kwa miguu. Nilifika na kisha nikakuta mazingira yakiwa tofauti mno, yaani yalikuwa yanastaajabisha kutazama. Nyumba ile ilikuwa safi mno, lakini baada ya kuingia ndani zaidi sikuona kabisa mtu yoyote aliyejaribu kuonekana. Hakukuwa na mtu yoyote alikuwa anaishi pale. Nikajipa moyo na kusema kwamba huenda ulikuwa kazini au kwenye shughuli zao nyingine. Nikasema nisubiri, kwa maana muda ambao nilikuwa nimefika pale ulikuwa unaruhusu kabisa kujishawishi kwamba mwenye nyumba wakati ule huenda ulikuwa kazini. Nilitafuta eneo moja zuri la kimvuli na kisha kutulia chini ya mti nikila upepo mwanana. Lakini nilipokuwa nimekaa pale chini, nikaingiwa na wazo fulani kichwani. Nikaanza kuwaza. Niliingiwa na wazo kichwani, nikakumbuka kwamba wakati nakagua ile nyumba sikuona nguo na mabegi ya watu, lakini kila mlango ulikuwa wazi, haukuweza kabisa kufungwa. Licha hivyo pia hata kandambili pia hakuna. Du, nikawaza sana ndugu msikilizaji, na hapo akili ikajirudi nyuma tena. Akili ikaanza kujirudi nyuma. Nikakumbuka kwamba kuna mwanamke ambaye kwa akili yangu ya haraka haraka tu nilijua kwamba ndio mhusika mkuu wa kifo cha mama yangu, japo sikushuhudia akiua, lakini yeye ndiye aliyesababisha mama kukimbia, na alipofika nyumbani tu aliaga dunia. Nilimkumbuka yule mwanamke. Niliweza kumkumbuka yule mwanamke, nikasema ni lazima nimtafute nijue nini alichokuwa amekifanya kwa mama yangu. Nilikuwa nikimwamini sana, lakini tangu kufa kwa mama yangu imani yote ilitoweka, na nikajua kwamba hakuwa na nia nzuri kwangu licha ya kunisaidia siku ile. Imani yote ikatoweka. Nilikaa pale ndani nikisubiri muda ufike kuona kama nitaweza kuwaona hata waliokuwa wanaishi pale tangu sisi tuondoke. Nilikaa kwa muda mrefu sana pasipokuwa na jambo lolote lile. Hakuna jambo lolote lilikuwa linaendelea hadi usiku unaingia. Hakuna mtu wala jambo lolote lilikuwa linaendelea kwenye ile nyumba. Nikaamua kuondoka. Niliondoka nikiwa na mambo mawili kichwani ambayo ndiyo yakanifanya niondoke pale nyumbani. Jambo la kwanza, niliondoka kwa sababu nilikuwa nataka kwenda kukutana na yule mwanamke pale ambapo nilikuwa nakutana naye kila siku enzi za utoto. Lakini pia niliondoka kwa sababu nilikuwa nimechoka kukaa pale bila kuwa na mafanikio. Hakika nisingeweza kusubiri kabisa. Nikaamua kuondoka. Nikaamua kuondoka na sikuwa najua kabisa kwamba nitakapoenda pale nitamkuta au la, kwa sababu ni miaka mingi sana ilikuwa imepita sikuwahi kuonana naye. Sikuwa najua kama nitaweza kumkuta. Sikuwa najua kama nitaweza kumkuta, lakini nilijua wazi kwamba sina uhakika kama nitafanikiwa, kwa sababu sikuwa na kile kitambaa ambacho nilikuwa natumia kumuita. Sikuwa na kile kitambaa ambacho nilikuwa nakitumia kumuita. Sikujua kabisa wapi kilipokuwa, lakini nikaamini kwamba kipo mahali, kwa sababu tangu msiba ulipotokea hapo ndipo nilipopoteza kila kitu. Sikuweza kufa moyo, nikaamua kwenda vile vile tu. Nilikaa sana, lakini nako hakukuwa na dalili yoyote ile. Hakukueleweka. Hakukueleweka. Nikaita mpaka jina lake, lakini sikuona hata dalili mtu kuja. Nilikata tamaa kabisa. Nilikata tamaa kabisa na kisha nikaondoka. Nilipokuwa narudi nyumbani kule kwa mwalimu nilikokuwa naishi naye, nilipita pale pale kwenye nyumba yetu ya zamani ambapo nilikuwa nimetoka muda sio mrefu. Nilipita pale pale kwenye nyumba. Nilikuwa nimepita pale pale tena kwenye nyumba ambapo nilikuwa nimeshinda pale muda sio mrefu. Nilikuta taa zikiwa zinawaka. Hapo nikajua kwamba wenye nyumba walikuwa tayari wameshafika. Nikapiga hatua ndefu kukaribia. Niliamini kwamba wenye nyumba wapo kwa sababu wakati naondoka taa zilikuwa hazijawaka. Na hapo nikajipa matumaini, lakini sikujua aliyekuwa akiishi ndani alikuwa ni mtu wa namna gani. Sikujua kabisa. Jifunze, walio na furaha daima hulingania furaha yao, lakini walio na huzuni daima hupigania kujiweka katika furaha.
Daima kimbilio la walio wengi na maisha bora yenye amani, na sio bora maisha yasiyokuwa na amani. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri itwayo Vazi Jeupe. Kitakachoendelea mimi na wewe hatujui. Ili kujua, basi karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya nne.